Maji shule ya upili ya wasichana ya Vokoli kaunti ya Vihiga imegubikwa tena na majonzi baada ya kumpoteza mwanafunzi mwingine kutokana na mshtuko wa moyo miezi 2 tu baada ya kisa sawia na hicho kutokea shuleni humo. Kifo cha mwanafunzi huyo wa kidato cha nne sasa kimeibua huzuni miongoni mwa wanafunzi, walimu na familia yake. Mwanahabari wetu Frida Okachi na maelezo kamili.
Familia ya mwanafunzi Michelle Ofandi, usimamizi wa shule ya Vokoli, walikusanyika nje ya makafani ya Vihiga wakisubiri ripoti ya upasuaji baada ya kufariki ghafla akiwa shuleni. Saa chache baadaye, mwanapatholojia akawafahamisha kuwa mwenda zake alifariki kutokana na mshtuko wa moyo.
So she suffered what we call a sudden cardiac death. We did an exhaustive autopsy and there's no foul play, so natural death.
Familia ya Michelle imeridhishwa na ripoti hiyo.
Tumetizama jinsi wamefanya postmortem and we have agreed, tumekubaliana, hatuna maneno yetu, imebaki ni twende nyumbani tujipange, na kila mtu atajua ni lini tunapanga kumzika huyu mtoto.
Michelle's heart was had enlarged. Alipima na ilikuwa 15 centimeters. Eh? And a normal, Michelle was still a child. So as a normal child of a normal heart size of a child, anasema it ranges between 9 and 12. So Michelle having that it was 15, that speaks volumes.
Hata hivyo, imewaonya wanaoeneza uvumi kwenye mitandao ya kijamii kukoma na kuwapa familia hiyo nafasi ya kuomboleza.
People out there to give us time, humble time to mourn our departed girl.
Tungependa watu wasizungumze mambo mengi kuhusu huyu mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa na afya yake.
It was not easy for the whole family of my girls Vokoli because losing a candidate is not a simple issue. That's why you can see the large team here. They really want to know exactly what it is. When families trust you with their children, they expect the best that you give a better girl who has been nurtured well, well mentored.
Miezi 2 iliyopita, mwanafunzi mwingine wa kidato cha tatu katika shule hiyo alipatikana akiwa amefariki wakati alienda kulala. Uchunguzi ulionyesha kuwa alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Frida Okachi, NTV.